Maharage, tumekutoa TANESCO na nikachukulia uzoefu wako wa nini ile DSTV nini nini, nikaona sekta ya TTCL ingekufaa zaidi. Sasa baadaye nikagundua una biashara ndani ya TTCL, na kwa sababu kampuni ile inafanya vizuri na ndio maana imemwezesha kijana yule naye kufanya vizuri, nikasema hapana, usiende pahali ambako una biashara, itakuwa conflict of interest. Nikaona sasa nikupe uposta master mkuu. Mwezi uliopita nilishiriki mkutano wa posta pale Arusha, wana Afrika wote posta yao. Nikakuta maendeleo makubwa sana kwa upande wa posta yetu, wanakwenda kidigitali, na nikajua hayo ndo maeneo yako. Na posta master wetu amekwenda mafunzo, yuko kwenye mafunzo, akirudi tutampangia kazi nyingine. Kwa nikaona kwa sababu ni maeneo yako na nimemkuta kijana mzuri sana wa lile eneo ya posta ya kidigitali, nikajua nyi wawili mtakwenda vizuri. Kwa hiyo nenda kamsaidie mkuze posta yetu iende kidigitali. Katika mkutano ule wa Arusha nilichokisoma ni kwamba posta yetu iko mbele zaidi kuliko posta nyingi sana duniani. Unajua, baada ya maendeleo haya ya kidigitali watu walijua posta haina kazi, na walijua kazi ya posta ni barua na vifurushi, lakini kumbe sivyo. Kuna kazi kubwa zinafanyika posta kidigitali. Kwa hiyo wewe ni fundi kwenye maeneo hayo, ni mbobezi, nenda kamsaidia yule kijana muikuze posta yetu. Na nakutakia kazi njema kule kwenye posta. Kwa hiyo kijana wa posta, kile kiti bwana umekirudia. Lakini niseme jambo moja hapa, taarifa za watendaji katika maeneo yenu. Tunaomba mtuletee taarifa mnayoyafanya kwenye maeneo yenu. Saa nyingine unaweza ukatoa decision, lakini hujui yule unayemuondoa pale kafanya kazi gani. Lakini tukiwa tuna taarifa zenu, hata unapopanga na kupangua unaweza ukasema hapana, huyu asitoke hapa, anaendelea kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kijana niliyemuondoa TTCL, kumbe alishafanya kazi nzuri sana. Baadaye sasa ndo mwenyekiti wake wa bodi anasema angalia alichokifanya. Anambia sasa hamtuletei taarifa. Unaona tu yupo aondoke aende pengine, kumbe pale amepamasta vizuri. Kwa hiyo mnaokwenda huko kwenye taasisi mbalimbali, taarifa ni muhimu sana, tuwe nazo mkononi. Sawa ndugu zangu. Nyamohanga.